Moja kati ya matukio yaliyozua taharuki hapa Zanzibar ni hili la kijana Yusuf kumkata rafiki yake Abdullahi mwenye umri wa miaka 19 kiganja na kisha kukimbia. Kwenye mahojiano na AyoTV, Abduli alieleza kuwa baada ya taarifa hizi za Abdul kukatwa kiganja chake cha mkono, kitu ambacho tayari kimeshamsababishia ulemavu, taarifa mitandaoni ziliendelea kuibuka kuwa kijana aliyemkata mwenziwe mkono na yeye amekamatwa na kukatwa mguu. Video hizo zilisambaa mitandaoni zikidai kuwa kijana huyo naye amekatwa mguu baada ya kumkata mwenziwe mkono. AyoTV imemtafuta Sheha, mwenyekiti wa mtaa Kilimahewa, kwa kulizungumzia hili. Na hii ni ripoti ya AyoTV Zanzibar. Mimi naitwa Said Tizri.
Labda kuna ile video nyingine ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ikidaiwa kwamba aliyemkata mwenziwe naye amekatwa mguu. Hizi taarifa kwako zimekufika?
Zimenifika, lakini nikawa sikuweza kuziconfirm kama ni kweli kutokana na hali yenyewe sijaiona, na nikafuatilia kwa katibu wangu wa rais, je, imekuja ripoti yoyote hapa? Akanambia mie nimesikia tu kwa watu. Nikamwambia basi sio la kweli hili tu, kwanza tusi lichukulie nguvu. Tukafata ndani ya sheria yetu, hamna tokeo hilo, isipokuwa maneno yapo.
Mheshimiwa, la mwisho, katika shehia yako hii matukio kama haya huwa yanajitokeza mara kwa mara, matukio kama haya watu kupigwa na nini, na kama yanajitokeza au kama hajitokezi, ni hatua gani ambazo mnazichukua nyinyi kama ngazi ya serikali?
Yanatokea matokeo kama haya, nakiri kuwa yanatokea, na tukiwapata tunawapeleka polisi. Lakini tatizo la wananchi wenyewe hawajajijua tunafanya nini. Hili ndio tatizo. Unapompeleka kule akatoe ushahidi, hendi wale watafanywa nini? Kwa hivyo ina maana unakuta baina ya polisi na wananchi hawapati mashirikiano ya ushahidi. Na mimi ni serikali, ikiwa nitatoa ushahidi kwa kushadidia, inawezekana ikaonekana tunapendelea upande fulani, kumbe ni kitu ambacho sheria ikishafika kwenye chombo cha sheria, sisi tunakuwa tunashuhudia tu nini kilichotendeka.
Nikushukuru sana.
Amin, asante. Natoa wito lakini kwa wananchi wangu, tujipange sote kwa pamoja. Tusingoje vyombo vya sheria tuvije huku. Tatizo hilo sisi wenyewe tuamue tutoke, tusingojee mtu. Au utamgoja sheha peke yake? Sheha peke yake atafanya nini? Ushahidi ataupata wapi?
Alafu baadaye akasema chanzo 500, kumbe chanzo 5,000.
Aliyesema chanzo 500 ni nani?
Ni yeye. Baada ya kutokea ile tukio.
Baada ya tukio lipi sasa?
Baada Ehe.
La wewe kukupiga. Kwa hiyo ina maana wewe jumla ulikuwa unamdai bei gani hasa?
5,000.
5,000.
Ehe.
Okay. Kwa hiyo ina maana hiyo 5,000 wewe kumwambia kwamba akulipe ndio ikatokea hilo.
Ndio ikatokea hilo. Ehe.
Hebu tueleze ilikuwa katika mazingira gani? Wewe hapo ulienda kufanya nini hapo ambapo alipokupiga ilikuwaje kwaje?
Mimi niliondoka na rafiki yangu, kanambia bwana tuende nyumbani tukale. Baada ya kwenda kwao tukale, kumepikwa ndizi na dagaa la kukaanga. Akaja na dagaa la kukaanga pale, tukakaa, nikamwambia vipi, mbona umekuja navyo hivi? Kachukue chai. Aenda kuchukua chai, nikakaa pale ndo kabla ya kuja na chai akatokea kwa nyuma na panga lenye makali. Walikuwa na wenzake wawili. Baada ya kuja na wenzake wawili, nageuka nyuma namkuta yeye ana panga lenye makali. Akaniletea la kichwa, nikatia mkono, akakata kiganja.